Umewahi kujiuliza kama unaharibu uwezo wako pasipo kujua? Au mbaya zaidi, kama umezungukwa na watu wanaokuvuta chini pasipo kujua? Usiogope. Video hii itakupa majibu. Nitakuonyesha dalili 6 za mtu mpumbavu. Inaweza kukufanya ujisikie vibaya, ila itakupa mwanga utakao kuwezesha kuyabadili maisha yako. Hekima si kufahamu mambo peke yake, bali ni kujiweza wewe binafsi pamoja na mazingira yanayokuzunguka. Na upumbavu si ukosefu wa elimu, bali ni namna ya ufahamu na tabia. Mwanafalsafa mkubwa Epictetus aliwahi kusema, ni ngumu sana kwa mtu kujifunza kama anafikiri tayari anafahamu. Sasa tuangalie dalili moja baada ya nyingine. Namba 1. Hataki kusikiliza wala kujifunza. Mtu mpumbavu ni kama mlango uliofungwa. Anasikia maneno ila asikilizi. Hataki mawazo mapya kwa sababu anadhani anafahamu kila kitu. Ukifuatilia historia ya watu wakuu waliowahi kutokea katika historia ya ulimwengu huu, utagundua ni watu wasikivu na wanaopenda kujifunza kila wakati. Moja kati ya watawala wakuu kutokea katika ulimwengu huu, mtu mwenye nguvu, Marcus Aurelius, aliandika kwenye kumbukumbu zake, kama mtu akinionyesha mapungufu yangu, nitabadili njia zangu kwa furaha, kwa kuwa ukweli ndio shauku yangu pekee. Sasa fikiria mtu mwenye nguvu kuwahi kutokea duniani alikuwa tayari kukubali makosa yake na mapungufu yake. Sasa linganisha na mtu mpumbavu mjuaji ambaye hataki kubadilika. Inasikitisha, sivyo? Namba 2. Ni mwepesi kukwazika. Umewahi kuona mtu anayekwazika anapokosolewa? Hiyo ni dalili ya upumbavu. Seneca, mwanafalsafa mwingine, alikuwa akiamini hasira ni udhaifu. Alisema, ukuu wa mtu uko katika uwezo wake wa kuvumilia matusi bila chuki. Mpumbavu yeye huchukulia kila kitu kibinafsi. Haelewi kwamba kukosolewa ni zawadi na zana ya ukuaji. Badala yake, atakasirika, ataharibu mahusiano yake pamoja na fursa. Kama umewahi kukutana na mtu wa aina hii, nadhani utakuwa unafahamu jinsi ilivyo changamoto kukabiliana naye. Namba 3. Anaendekeza starehe. Dalili nyingine ya mtu mpumbavu ni kupenda starehe. Anapenda raha ya muda mfupi kuliko malengo ya muda mrefu. Seneca alitoa onyo kuhusu hili. Alisema, maisha ya kipumbavu ni maisha yasiyo na shukurani na yamejaa hofu, na madhara yake siku zote hujidhihirisha mbeleni. Haijalishi ni kula sana au matumizi mabaya ya fedha au kulazimisha mahusiano mabovu. Mtu mpumbavu anaamini furaha ipo kwenye starehe. Hatambui kwamba furaha ya kweli ipo kwenye nidhamu, malengo, pamoja na kusimamia yale ambayo ni sahihi. Mwisho wa starehe ni ubaya na huzuni. Namba 4. Analaumu wengine kwa matatizo yake yeye binafsi. Mtu mpumbavu ni mtaalamu wa kulaumu. Kama kitu hakijaenda sawa, si kosa lake. Epictetus alilizungumzia hili. Alisema, mtu asumbuliwe kwa vitu, bali kwa jinsi anavyovitazama. Huwezi kuamua kuhusu yanayotokea, bali unaweza kuamua ni hatua ipi uchukue. Ila mpumbavu yupo tayari kunyoshea wengine vidole. Na ufahamu wa aina hii ndio unaomchelewesha na kumfanya aendelee kushindwa kwenye maisha. Ukikaa na watu wa aina hii, watakuvuta chini pia. Namba 5. Anaongea sana kuliko anavyofikiri. Na hii ndiyo dalili ya kushangaza. Mtu mpumbavu anaipenda sauti yake binafsi. Ataongea bila kukoma. Ataingilia mazungumzo ya wengine. Na atapuuza maoni ya wengine bila kuwa na hoja za msingi. Hekima ni pamoja na kukaa kimya. Marcus Aurelius aliandika yafuatayo kwenye kumbukumbu zake: ni bora kuteleza kwa mguu kuliko kuteleza ulimi.
Maneno yanaweza kusubiri. Mtu mwenye hekima anazungumza kwa kusudi, bali mpumbavu anazungumza pasipo kufikiri. Namba 6, anaogopa mabadiliko. Dalili nyingine ya mwisho wa mtu mpumbavu ni kukataa mabadiliko. Atang'ang'ania yale yale aliyoyazoea hata kama yana madhara. Maisha ni kama mchezo wa chess. Huwezi kuamua matokeo, bali unaweza kuamua jinsi unavyozicheza kete zako. Mpumbavu yeye anatawaliwa na hofu. Yupo radhi kubaki hapo hapo alipo kuliko kuishinda hofu ili akue. Kumwona mtu akiharibu uwezo wake kwa sababu ya hofu inaumiza na inasikitisha. Ngoja tujikumbushe kidogo. Mpumbavu hataki kusikiliza wala kujifunza. Ni mwepesi kukwazika. Anaendekeza starehe kuliko kusudi. Analaumu wengine. Anaongea sana kuliko anavyofikiri. Na anaogopa mabadiliko. Ukiziona dalili hizi kwa wengine au kwako wewe binafsi, lengo si kuhukumu, bali ni kujitambua. Kwa sababu hekima huanza na kutambua mapungufu yako. Kumbuka maneno ya Marcus Aurelius: una uwezo wa kutawala ufahamu wako na si yanayotokea nje. Yatambue haya na utakuwa na nguvu. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vilevile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.